Katika uwanja wa JK Park tena ni siku nyingine tunakutana hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia burudani nyingine katika dakika 60 za mchezo, tukianza na dakika 30 za kipindi cha kwanza. Huu ni mchezo wa kundi A, na kundi A hadi sasa Saint Ocean ndo ambaye anaongoza kundi hili na Al Mahara pamoja na waamuzi wa mchezo wenye dhamana ya kuchezesha Khadija Mastoka ndo ambaye ana dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo huu. Nani ataweza kuanza mchezo huu? Khadija Mastoka yuko pale akizungumza na Musa Pius wa Barberian kwa macho yake, lakini pia kusikia.
25 mwezi huu wa tatu 2024.
Asalamu alaikum na kualika hapa hapa katika uwanja wa Kidongo Chekundu Mnazi Mmoja katika burudani ya soka ya Saint Ocean Ramadhani Cup.
Tunawakaribisha na kualika kwenye mechi yetu ya mapema zaidi hii leo. Al Mahara FC wako nyumbani wakiwaalika Barberian, ndio mchezo ambao tunaushuhudia kwa sasa, lakini hapo baadaye JFAF ICD wao watapepetana na K4S Security.
Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga katika 1 and 2 matangazo ya Kiswahili hapa hapa katika uwanja huu. Umiliki ambao upo kwao sasa kikosi cha Al Mahara. Weka pasi ndefu kule, umiliki umerejea kwao Barberian kwenda kuondosha nje mpira ambao Jafari Fukushima, Henry Kiatura,
Waamuzi wa mchezo leo Khadija Mastoka, mwamuzi wa kati.
Jaribio zuri sana mara baada ya kuweza kumiliki tangu dakika za mwanzo. Wameonekana kumiliki, lakini walikuwa wanakosa maarifa kuweza kuipenya ngome ya Barberian, na akaweza kuona kwamba hii ni nafasi nzuri. Henry Kiatula akajaribu, lakini shuti lake lile halikulenga lango.
Jafari Fukushima, Jafari Fukushima, nafasi kwa Al Mahara, lakini inakuwa tofauti na kile ambacho amekifanya.
Kuona aliingia vizuri, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi yalifanyika pale kabla goli halijafungwa na kuweza kuwapa faida Barberian.
Ni kona fupi sasa kwa Uhuru Selemani Mwambungu. Mwambungu Uhuru Selemani,
Jaribio zuri baada ya kona fupi ikamkuta Uhuru Suleiman. Amepita katika vilabu kadha vya ligi kuu soka Tanzania bara ikiwemo Simba Sports Club, bila kusahau Mtibwa Sugar.
kipi bora atakifanya? Anaweka shongo ndani, mpira kule sasa, lakini umekwenda nje.
Ni mpira mzuri ambao alifanikiwa kuvusha katika ukuta, lakini hajafanikiwa kulenga goli.
Dakika 30 za kipindi cha kwanza zimekamilika hapa hapa katika uwanja wa Kidongo Chekundu Jakaya, pasina kushuhudia bao kwa upande wowote. Kazi ya mwalimu ni kutoa maelekezo, wapi walifaulu, wapi walifeli. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashimu Kusaga katika lugha adhimu ya Kiswahili hapa hapa kutumia Azam Sports 3 HD. Kipindi cha pili tayari kimeshaanza. Hashim, kwa namna gani ambavyo unautazama mchezo huu kwa Barberian lakini pia kwa Al Mahara, kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya kwa wote wawili ili waweze kuona utofauti wa kipindi cha kwanza na kucheza mpira pembeni? Fukushima ameutenga kwanza, Fukushima wanatupiga mpira, Fukushima tena, mpira ambao umeshindwa kufika baada ya kuguswa na wachezaji wa Barberian, kwa wameanza kwa kasi kweli kweli, na hapo wanapata faida ya kona tena kikosi cha Al Mahara.
Jaribu kuona namna ambavyo walifanya shambulizi, akajaribu kuweza kupiga walinzi wa Kabrok, shuti lake lile ambalo kama lisingeweza kuzuiwa na walinzi wa Barberian basi ilikwenda kwenda kambani, lakini
Fullback right kwenda kujaza mwingi kule, kinamba kubwa ni wachezaji wa Al Mahara kwenda kuanzisha kabumbu tena. Hamza wanafanikiwa kuvuka, lakini wanakataliwa na Juma Kaimba. Bado Paulo, ni Paulo Kambulo anawasimamisha Al Mahara na kuambia kwamba sisi ndio ambao tumefanya kazi na tunahitajika kushinda mchezo huu.
nafasi nzuri ambayo wameifanya mara baada ya kupoteza mpira Al Mahara. Waweza kusema kwamba faida ya mabadiliko katika eneo la kiungo kwa dakika zilizopita imeleta maua ama imeleta uhai kwa Barberian.
Dakika 48 Barberian FC wanatangulia bao moja, ambalo limefungwa na mchezaji Paul Kambulo.
Wakakaba kwa wingi, wakachukua mpira, ikatengenezwa nafasi, ikaenda kwa mshambuliaji Paul Kambulo ambaye alifunga magoli mawili Nasor. Lakini pia waweza kuona namna ambavyo mara baada ya kufanya mabadiliko ya kumuingiza kiungo Yusufu Hamza Adam, eneo lao la kiungo limerejea katika ubora na kuweza kuwashinda mara kadha Uhuru Suleiman Mwambungu.
Yuko tena Shongo nyuma ya boli, Uhuru Sulemani pamoja na Salumu Chesulo. Salum Chesulo
Amepiga vizuri sheria ya kwanza ya kuvusha ukuta, amefanikiwa.
Hiki ambacho wanakimiliki hivi sasa Barberian FC ni kitu ambacho wanakihitaji na ni cha maana kwao. Kwa hiyo wanafanya juu chini kuweza kukilinda.
Unaweza kuona namna ambavyo Kiatula amekuwa msumbufu, alijaribu kuweza kuwatoka.
Uhuru Selemani Mwambungu cheza na walinzi wanakataa kwenda kuwahi Faraji Fukushima. Kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 60 za mchezo huu kwa faida kubwa kwa upande wa kikosi cha Barberian FC baada ya Paulo Kambulo kufunga bao la kuongoza. Full time Barberian FC 1 Al Mahara 0. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga. Bye bye, tukutane baada ya mchezo unaofuata.